Unaona mafuta yanavyotoka. Hii ni ishara ya ajabu ambayo sijawahi kuiona mimi. Hivi ndio miujiza ambayo Mungu ameamua kuifanya siku za mwisho. Amen. Hii ni ishara ya ajabu. Kama Mungu anaweza akaruhusu mafuta yakatoka kwenye mikono ya mwanadamu. Mkono wako ni mkuu sana. Mkono wako ni mkuu sana. Mafuta yanaendelea kutoka. Mungu, mwabudu Bwana. Una simama juu. Weka mikono yako. Thank you Jesus for your mighty power. Baba, asante kwa uweza. Hebu inua sauti yako juu. Yapokee mafuta haya. Sema Bwana Yesu kwa mafuta haya. Funika macho yako kila mmoja. Sema Bwana Yesu kwa mafuta haya. Emtaje shida yote ulionayo sugu, alafu amini itakwenda kuyeyuka. Itakwenda kuyeyuka. Kile ambacho kwenye Biblia kimeandikwa ndicho kilichotokea. Tulia mbele za Bwana, funika macho yako. Thank you Jesus. Baba, kwa mafuta haya magonjwa yaliyoshindikana kuponywa yatakwenda kuponywa leo. Majini yaliyofunga watu kwa miaka mingi, yaliyosema kwamba hayatawaachia, kwa mafuta haya yatakwenda kuyeyuka yote katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mafuta haya. Kila mwanadamu aliyoko mahali hapa ameona, macho yake ameshuhudia mafuta haya. Jehova, hatuna cha kujitetea. Kristo, tumeona Baba mafuta. Ninaamini umaskini uliowafunga watu kwenye nchi ya Tanzania, umaskini utakwenda kuyeyuka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mzigo utakaolemea tena watu hawa Jehova. Oh, ishara hii Baba, watu wengi duniani hawajawahi kuona ishara hii. Baba, nakushukuru kwa sababu sisi watu wa Mwanza, watu tulio miisho ya dunia, tumeona ishara hii.